Ufugaji na uuzaji wa samaki umekuwa mojawapo wa vitega uchumi katika baadhi ya kaunti hapa nchini. Katika kaunti ya Migori, baadhi ya wakazi wamejitosa katika biashara hiyo inayowasaidia kujikimu kimaisha.
Sisi kama watu wenye wanauza samaki ambayo ni mbichi, tumepata faida na tena tumefaidika kabisa.
Wafanyabiashara hao wa samaki wamewapongeza washikadau wote na serikali ya kaunti hiyo kwa kuwajengea soko la kuuzia samaki.
It was like a river. The water was flowing like the muddy water was flowing, and now the place is dry. We thank the Ministry of Trade. We also thank the Ministry of Water and Energy, especially Chief Officer Water and Energy, for bringing light and water, fresh water for these mamas to use. We thank the county government as a whole for everything that they have done in this market.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa kampuni ya uuzaji samaki katika kaunti hiyo Florence Oyombe, wamesema soko hilo la wafanyabiashara wa samaki litasaidia sana kukuza biashara yao na watakuwa katika mazingira safi ambayo wateja watafurahia.
Raha kwenye soko hii ya Suna Marindi Market. Hii temporary market tulipewa ni nzuri. Tunashukuru gavana wetu Mheshimiwa Dr. Ochilo Ayacko na mawaziri wenye walichagua. Tunashukuru sana mama wetu wa trade Waziri Mercy Okwany. Na tunashukuru
Oyombe ameongeza kuwa soko hilo lina nafasi kubwa na kuwataka wafanyabiashara wote wa samaki kujiunga na wengine kuendeleza biashara hiyo.
Sisi wenye tulikuja hapa mwezi wa 6 mpaka saa hii hatuuzi ama tunauza? Tunauza. Kwa sababu hata hao wamama wanachoma samaki hapa sokoni wanauza mpaka jioni kabisa ndio waende. Kwa nini wao waanze kuuza saa 2 asubuhi? Si wakuje sokoni tuuze pamoja. Au wateja wote wenye walikuwa nje wakitaka samaki watakuja sokoni. Suna Marindi Market ina taa, ina maji, ina kila kitu.
Kulingana na baadhi ya wafanyabiashara wa samaki, hatua hiyo itasaidia kukuza uchumi wa kaunti ya Migori na wameona mabadiliko makubwa katika sekta ya kilimo ya kaunti hiyo.
Nachoma samaki hapa, mi ni mchuuzi wa samaki. Naomba wenzetu walio nje waingie hapa tuchuuze pamoja. Hapa palikuwa pabaya, lakini saa hizi pametengenezwa, ni pazuri. Tunawapongeza gavana wetu, azidi kutufanyia tu hii kazi.
Tumeshukuru Mungu kwa yale ambayo tumeona, kwa sababu tulikuwa kwa soko mbaya kweli, lakini vile viongozi wetu ambao tulichagua wameshikana na county government mpaka wakatuletea mabadiliko kwa soko yetu. Tunashukuru hayo.
Pale kwa samaki wakavu pale, sisi hatuna neno. Mmetupatia viongozi wanaotufaa. Tuna amani, tena tunauza kweli kweli.
Caro Christopher, Undugu TV.